Mtazamaji wa Mashwishwi TV bana, mechi iliyochezwa jana Simba dhidi ya Azam FC, mambo yalikuwa ni mengi sana, papato papato zilikuwa ni nyingi sana, matokeo ambayo yaliwavunja moyo mashabiki wa Simba Sports Club, na huku Prince Dube akitupia shuti moja dakika ya 14 na akaweza kuandika alama tatu katika kipindi cha kwanza. Papato papato zikiwa ni nyingi sana, kosa kosa zikawa ni nyingi sana, lakini mwamba wa Lusaka akaweza kupiga free kick mpaka golini ambapo aliweza kusawazisha goli, lakini Jemedari Saidi aliweza kuzungumza kile ambacho alikishuhudia ikiwa pia ni mapungufu ya Azam TV kutoonyesha michuano ya kutofanya marudio katika michuano hiyo ya ligi kuu ambapo tukio ambalo lilideserve kupewa penalty kwa Simba Sports Club lilikaliwa kimya na baadaye wadau wengi wakaweza kulalamika. Jemedari Saidi yeye ikaweza kuandika kama ifuatavyo, ambapo nitakwenda kukusomea katika kuhakiki. Ni wakati wa TFF kukaa chini na Azam TV wakazungumza mapungufu makubwa ambayo wadau tunayaona kutokana na kuonyeshwa mechi za ligi kuu. Mojawapo ni faida ya kuonyeshwa mpira kwenye television kusaidia kuondoa na kutatua utata unapotokea kiwanjani, hasa kwenye uchezeshaji wa waamuzi. Matukio ambayo hayakuonwa na mwamuzi kwa wachezaji, makocha na maafisa wengine wa timu, lakini pia hata tabia zisizo za kiwanamichezo kutoka kwa mashabiki na maofisa wa mechi. Inapotokea matukio tata yanaonekana kwenye TV au yanaonekana makosa, picha za marejeo na au engo zisizo bora kwa mapungufu ya wenye dhamana wa kuonyesha mpira, basi inaondoa maana ya kuonyeshwa mpira kwenye TV. Leo kumekosekana marejeo ya tukio la Pa Omari Job kuangushwa chini ya eneo la hatari, hali ni penalty, lakini hali ambapo wachezaji wa Simba walilalamika kwamba ni penalty, lakini Azam TV wenye haki ya mamlaka ya kuonyesha hawakutaka kurudia tukio hilo ambalo lingetoa picha halisi ya tukio. Bahati mbaya Simba walikuwa wanacheza na Azam FC ambayo kwa pamoja ni mali ya Bakhresa Group of Companies. Kifupi ambapo Azam TV kwa haki ya mamlaka kuonyeshwa hawakutaka kurudia tukio hilo ambalo lingetoa picha halisi ya tukio. Bahati mbaya Simba walikuwa wanacheza na Azam FC ambayo ni pamoja na mali ya Bakhresa Group Companies. Kifupi Azam TV na Azam FC ni mali ya mtu mmoja. Sijui kama wafanyakazi wa Azam TV wanajua tafsiri ya kile kilichotokea leo kwa mashabiki wengine ambao sio wa Azam FC. Watu wamejiuliza kama tukio lile lingekuwa limetokea upande wa Azam FC, vipi wangepiga kimya kama walivyofanya? Mchezo kati ya Ihefu na Yanga pale Highland Estate, tukio la Highland Aucho kupigana na wachezaji wa akiba wa Ihefu nalo lilikosekana. Anaonekana Aucho mpaka pale anapoenda kunyang'anyana mpira, baada ya hapo video imekufa. Tukio la JKT Tanzania kugomea bao la kusawazisha la Singida Big Stars pale na Mfua wakidai mfungaji alikuwa amefunga kwa mkono lilikosa sapoti ya uhakika kutoka kwenye kamera za Azam TV. Matukio ni mengi na yanakera Kweli kweli. Unaposema Azam TV wana mkataba wa miaka 10 na tuliwahi kuambiwa walikuta ligi ikiwa si lolote si chochote, kwamba tuna miaka 10 ya kuvumilia mambo haya ya hovyo kwenye zama za sayansi na teknolojia. Na saba za Azam TV na Azam FC ndizo inatia shaka juu ya kurudiwa kwa tukio la leo. TFF waambieni washirika wenu. Binti Bin Kazumari, the voice of voiceless. Haya ni maoni ya Jemedari Saidi baada ya mechi ya Simba dhidi ya Azam FC ambao walicheza kule CCM Kirumba Mwanza kule. Lakini pia wadau wanasemaje kuhusu alichokisema Jemedari Saidi? Huyu ni Zaka za Kazi, anakwambia umeandika vizuri, lakini kwenye kurudia rudia neno na saba ni kama unataka kusambaza agenda maalum. Umetoa mfano wa matukio kama hiyo kwenye mechi zingine ambazo hazikuwa na Azam FC. Maana yake ni kwamba haya matukio yapo kote na hata Azam FC nao huwa yanawakuta na wanalalamika. Kwa hiyo kutaka kujificha kwenye nasaba ni mwendelezo wa zile vita. Inshallah Azam FC itashinda tu hii vita. Huyu ni Zaka za Kazi, yeye ameweza kumjibu hivyo Jemedari Saidi. Lakini huyu anaitwa Haruna Nkulie radiographer, anasema katika watu wabaya na wanafiki na wachochezi wakubwa wa migogoro ni huyu anayejiita mchambuzi Kuruta Saidi binti Kazumari, na mtu wa kupandikiza chuki kwa kila anachoshindana, kwa kila anayeshindana na Simba, kwa kawalika mbele ushabiki kuliko uhalisia na kufanya kwa kufuata professional yake. Akishinda Azam dhidi ya Simba, Azam kabebwa. Akishinda Yanga dhidi ya Simba, Yanga mchawi. Azam kutoa sare, Simba imekukela kiasi ambacho wanataka kuharibu biashara za watu. Unataka kuchafua brandi ya Azam kwa sababu ya sare ya leo. Azam TV ndiyo chachu ya mafanikio ya mpira wa Tanzania. We kama unaona unaweza leta mdhamini mshindani kuliko Azam TV, kamtafute aje kuonesha mazuri ya Simba. Una roho ya husda sana binti Kazumari. Haya ni maneno ya Haruna Kurie, yeye ameweza kumnanga ipasavyo kabisa. Anasema huyu anaitwa Ekron JR Masiro, anasema kaka, na wewe anzisha kampuni yako iitwe Jemedari TV, weka mpunga, anza kuonyesha ligi, mbona kitu simple tu. Leo hii unasema hivyo Azam mara ngapi kaongea na Simba, Azam kaonewa mara ngapi na Yanga, halafu wewe leo hii timu yako imetoa sare unakuja kulalamika hapa. Yaani kungekuwa na sehemu mwandishi wa habari anafungiwa kwa kutoa shutuma nzito kama hizi, wewe ungefungiwa. Mwingine anasema naona Simba ikifanyiwa unateseka kula chuma kalia. Mwingine anasema umejua kupiga nyundo. Mwingine anasema kaka, yani anacheza Azam TV mwenye TV halafu wewe unataka kupata faida ya marudio kweli? Labda sio Bongo Zozo, Tanzania Zozo. Mwingine anakwambia huyu ni Tan Football, huu ni ukweli tupu. Mwingine anasema huyu ni Calvin Kilushwa, yeye anasema wamekuwa wazinguzi sana, wanatunyima ladha nyingi sana. Mwingine anasema matukio ni matukio mengi sana yanayokuwa yanakosekana kwenye michuano hiyo. Hii ni Mashushi TV na haya ni maoni ya wadau wa soka hapa nchini Tanzania, na wewe unaweza ukashuka Ukashusha ujumbe wako hapa, nini ambacho ungependa pengine kukizungumza kuhusu mchezo wa jana wa Simba ambao umejaa mambo mengi ambayo yanaonekana sio sahihi. Hii ni Mashushi TV, endelea kuwa pamoja nasi na ni kwa kusubscribe, like na comment. Lakini tukukumbusha tu kwamba Mashushi TV inakukumbusha kwamba kwa huduma za kuosha gari yako, lakini pia kwenye huduma za saluni, Barber Shop ni Madundo International Barber Shop, hawa ambao wanapatikana Kurasini mkabala na kituo cha polisi cha Kilwa Road. Lakini unahitaji kufunga mifumo ya kiulinzi kama CCTV camera, electric fence, fire alarm, kila kitu ambacho unajua ni cha teknolojia. Tuone sisi Mashushi Technology tutakufungia mfumo huo kwa bei poa kabisa. Lakini pia kuna namba hapo inapita hapo ambayo imeandika CCTV camera, ukipiga unapata huduma hiyo. Lakini pia kwa huduma ya service ya gari yako kwa maana ya kuosha, lakini pia Barber Shop ni Madundo International Barber Shop, namba iko hapo unadopigia. Lakini pia tunakuwa tunaendelea kuwa na ushirikiano. Asante, naendelea kuwa pamoja nasi.
Ewe Mtanzania, karibu Madundo International Barber Shop. Ni barber shop yenye hadhi ya kimataifa. Tunatoa huduma zifuatazo: kunyoa mitindo yote, kukata kucha, scrub aina zote, full magic, kuosha miguu, pedicure, manicure, massage aina zote.
Na pia ukiwa Madundo International Barber Shop, pembeni yake tuna Madundo Auto Service ambapo tutakuoshea gari yako na huduma ndogo ndogo kama kumwaga oili na vingine vingi. Tunapatikana Kurasini mkabala na kituo cha polisi cha Kilwa Road, lakini pia unaweza ukatupigia kwa namba 0654366224, lakini pia tunapatikana kwenye mitandao ya kijamii Instagram madundo_international. Karibu Madundo International Barber Shop na Madundo Auto Service.